Nikawaeleza ndugu zangu, yako mambo ambayo mnajichelewesha wenyewe. Nina uhakika mlinielewa. Mwaka huu katika uchaguzi tumewaletea George Mwanisongole, kijana wenu. Ninaomba Mlowo mfanye mabadiliko mwaka huu, msirudie makosa ndugu zangu. Kweli kabisa, hamtarudia makosa. Niliwaambia ndugu zangu siku ile kwamba maendeleo huwa yanatekelezwa kutokana na chama kilivyojipanga kwenye maendeleo hayo. Sisi tumekuja na kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi, kina kurasa 303. Kimezungumza mambo yote tutakayoyafanya hapa. Tumeyazungumza mambo yote mgombea udiwani na wagombea ubunge watakachokwenda kutekeleza katika kipindi cha miaka 5. Ninyi wenyewe ndugu zangu wa Mlowo ni mashahidi. Wakati tunaingia madarakani katika kipindi ya awamu ya 5, yako mambo mengi tuliahidi, lakini kila kinachoahidiwa lazima kipate mfuatiliaji, na mfuatiliaji ni lazima awe anakaa bungeni masaa yote. Mfuatiliaji asiwe anaenda bungeni ambaye ametumwa na wananchi, wakati mnajadili bajeti yeye anatoka nje. Wakati wengine wanagawana, wanataka sungura, wanataka maji, wanataka mashule, wao hawapo. Wakati wanatakiwa kuzungumza na kuchangia hoja, mnawaona wengine wamefunga plastiki midomo. Na ndiyo maana ninawaomba wa Mlowo kwa mara ya pili, maendeleo hayana chama, lakini ni lazima tupate mtu ambaye akienda kule akifanya madhara akawa anatoroka. Kwa mfano mimi huyu George Mwanisongole mumchague, halafu aende bungeni asizungumze mambo na kero za wananchi hapa, ninamfukuza, nitamtumbua, kwa sababu kazi ya mbunge na kazi ya madiwani ni kushughulikia kero za wananchi, na kazi ya mbunge ni kuwasilisha na kujoin, wanaita kujoin kwa lugha ya hapa, ni kiunganishi kati ya serikali na wananchi. Sasa kwa bahati mbaya ninyi hapa watu wa Mlowo, kiunganishi kati ya wananchi na serikali mlikikata, na ndiyo maana leo mnalia maji. Nasema uongo? Mnalia kuna baadhi ya vijiji havijapelekewa umeme. Nasema uongo? Kero zenu ziko nyingi. Kuna ombi la kituo cha afya, kwani zahanati iliyopo haitoshelezi mahitaji, wakazi wako zaidi ya watu 50,000. Hilo nalo lilikuwa linashindikana, lakini sikuombwa. Sasa nataka mniletee, nataka mfanyeje? Mniletee huyu Mwanisongole akasongore shule, akasongore kituo cha afya, na hapa tutakijenga kituo cha afya. Naomba mniamini, tumejenga vituo vya afya 487 katika nchi hii. Tumejenga dispensary 1198, na kila kituo cha afya ni kati ya shilingi milioni 400 mpaka milioni 500. Siwezi nikawanyima ninyi ndugu zangu wa Mlowo, nileteeni Mwanisongole ili kituo hiki, dispensary hii tuipromote. Tunataka huu umeme uende pale, tuweke x-ray na majengo tuongeze, watu wao wanafaniziwa operation hapa. Lakini uamuzi ni wenu na ni tarehe 28. Ninajua mnahitaji barabara ya lami kutoka mji wa Mlowo wilayani Mbozi hadi Kamsamba wilayani Momba. Nasema uongo? Nasema uongo watu wa Mlowo? Mlikosea nini? Kwa sababu huwezi ukawa na chakula kizuri, una watoto wako wana njaa na watoto wa jirani wana njaa, ukaanza kupelekea watoto wa jirani. Ninyi miaka 5 yote mlikuwa watoto wa jirani. Mlowo oye! Mlowo oye! Sasa ninawaomba muwe watoto, muniletee George Mwenisongole, muniletee pia madiwani wa CCM. CCM oye! Kwa sababu barabara ile tukiijenga watapita Watanzania wote. Uwe Chadema utapita, uwe Kafu utapita, uwe hata una chama utapita, hata mbuzi na ng'ombe za nyingine zitapita. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka na hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Mna kero ya maji hapa Mlowo. Sasa nataka niwaambie kuna mradi wa maji wa mnahitaje Mwansai project utakuwa na thamani ya shilingi milioni 1. Utapunguza tatizo la maji hapa. Ninamuomba Mwenisongole na madiwani watakao kuja wakashughulikie hili, wakanisumbue huu mradi wa bilioni 1 nizishushe hapa. Mnahitaji shule mpya ya sekondari kutokana na mrundikano wa wanafunzi kwenye shule. Nasema uongo ndugu zangu? Na sekondari yenyewe inaitwa Nalyelie. Sijui nimepatia. Sasa nataka niwaambie, na mimi nasema ahadi za kweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nitaleta milioni 700 kwa ajili ya shule hii. Milioni mia ngapi? Milioni mia ngapi? Ninaomba Mwenisongole ushughulikie kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo mara moja utakapochaguliwa na kuapishwa. Hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza. Jamani, mnaniamini? Najua mna malalamiko hapa ya wafanyabiashara wa Mlowo kuhusu TRA. Nasema uongo? Kwamba mnarundikiwa saa nyingine bei ambazo hamtakiwi kulipa na hamkuwa na mtetezi wakati huo. Naomba hili mniachie. Nitamtuma kamishna wa TRA aje huyo naye wafanyabiashara, mlipe bei inayostahili, sio kuumizana. Kazi ya serikali ya Magufuli sio kuwaumiza wafanyabiashara. Nataka mfanyabiashara afanye biashara yake vizuri na kakodi ambako kanatakiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo nitamtuma kamishna wa TRA. Ninachowaomba, tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi, katupeni kura zenu. Pamoja na kwamba hili lilikuwa ni jimbo la upinzani, bado tuliendelea sisi kufanya kazi, kwa sababu mimi mlinichagua ni wa CCM. Ninaweza nikayataja baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya, lakini ninyi si mnayajua. Tumejenga shule mpya za msingi 24, za sekondari 4 na za kidato cha 5 na 6 5. Tumetoa pia elimu bila malipo kuanzia shule mpaka sekondari. Afya, tumejenga vituo vya afya viwili Vayura pamoja na Isansa. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Na kuviwezesha kufanya upasuaji. Ukienda Isansa au Iyula wanafanya upasuaji. Lakini hapa ninyi Mlowo bado mambo yalikuwa hayajaenda. Lakini pia tutaviwezesha hivi sasa, hivi vya Iyula na Isansa tutaviwezesha katika mwaka huu vifanye upasuaji pamoja na hiki tutakacho ki-upgrade. Lakini tumeendelea pia kukarabati vituo vya afya Ndolezi. Ndolezi na tumefanikiwa kupunguza vifo vya wakina mama na wazazi na watoto. Mlowo oye! Kuhusu maji na umeme, tumekarabati pampu za mkono 12 na tumefikisha umeme kwenye vijiji 63, vimebaki vijiji 58. Ukienda kwenye majimbo mengine unakuta mahali pengine pamebaki vijiji viwili vitatu, ninyi vijiji 58. Nataka niahidi hapa leo tarehe 1 mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa ngapi? Na ni siku ya wazee. Wakati tunaendelea kuwaenzi wazee, nataka niwaahidi vile vijiji 58, na kwa sababu tumeweka mikakati mikubwa ya bwawa la Nyerere ambalo litatoa megawatts 2115, umeme wake tutauunganisha katika mkoa huu. Lakini vijiji vile 58 ndani ya miaka miwili mitatu nitakuwa vyote nimeshavifagia, tumeviwekea umeme. Hii ni ahadi yangu na ninyi mtimize ahadi yenu. Ahadi yenu ni tarehe 28 mwezi wa 10. Ahadi yangu nimeitoa leo. Mlowo oye! Mlowo oye! Kwa hiyo yako mengi, lakini ninachotaka kuwathibitishia ndugu zangu, nimewapenda. Ndio maana nimeamua leo kuja hapa na kusimama hapa mbele yenu nikiwaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa na upendo mkubwa. Tupeni miaka 5 mingine tukafanye maajabu. Tukafanye maajabu katika mkoa huu mpya wa Songwe. Ninawaomba kura wana CCM wote. Ninawaomba kura wana Chadema wote. Hata aliyekuwa mbunge wa hapa ninamwomba kura. Anaitwa Mwalimu nani? Mwalimu Aonga. Yuko hapa Mwalimu Aonga? Wala kwa sisi hakuna uadui, kama yuko hapa aje tu. Najua na wewe anajua uchapakazi wetu. Kwa hiyo hata Aonga namuomba kura. Ninawaomba kura wana ACT wote waliopo. Ninawaomba kura wana NCCR Mageuzi. Ninawaomba kura wana vyama wengine wote, hata ambao hawana vyama. Tunataka kutengeneza nchi. Ninaomba kura makabila yote. Ninaomba kura dini zote. Sisi ni Watanzania tuliounganishwa na baba wa taifa, makabila 121. Chini ya uongozi wake amelifanya taifa liwe taifa moja. Tusije kamwe tukabadilika tukaanza kubaguana. Tutaipeleka nchi pabaya. Ninyi hapa ni mashahidi ndugu zangu. Hata tunapopata matatizo tunakuwa wote pamoja. Tulipata corona tukaomba pamoja tukimtanguliza Mungu. Hatukubaguana. Chadema, CCM, CUF, ACT tulisali wote na tulienda wote msikitini. Mungu akatusikia. Leo hakuna corona, imekuwa ni historia. Nendeni kwenye nchi jirani mkaangalie corona inavyowasumbua. Unafunga pua na mdomo, hata ukiwa na mshikaji wako huwezi kujua kama ni mwanaume au mwanamke. Mlowo oye! Jamani, wangapi watanipa kura Mlowo? Mnyooshe mikono. Mlowo oye! Mlowo oye! Mlowo oye! Mlowo oye! Mwenisongole oye! Mwenisongole oye! Jamani, nimefurahi kweli, mtanipa kura. Basi mmeniachia deni kubwa katika moyo wangu. Ninaomba mniletee Mwenisongole George.
Naomba pia mniletee waheshimiwa madiwani. Diwani wa hapa anaitwa nani? Yuko wapi diwani wa hapa anayegombea? Mnamuona kijana mwenyewe mzuri. Wangapi watampa mgombea udiwani wa CCM? Ninaomba ndugu zangu msije mkachanganya. Ukiwa na betri yako nzuri, usije ukaweka betri ukaweka na buzi, ile pete haitawaka. Au ukiwa na tupombe twako tuzuri, ukachanganya gongo, ukachanganya na kidugugu, ukachanganya na wanzuki, ukachanganya na komoni, mambo yanakataa. Kwa hiyo mkimchagua mimi Magufuli, mnichagulie na George Mwenisongole mbunge, mnichagulie na diwani wa CCM. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na ninawashukuru sana waliogombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Naona mko hapa, endeleeni tushikamane kwa pamoja. Hizi huwa ni zamu, kuna zamu zitakuwa zenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
CCM hai hai hai, Magufuli hai hai hai, wapinzani wamekaa kaa, wamekaa kaa, Dr. Shein hai hai hai, Mama Samia.
Naam, asante kwa kuendelea kuitazama TBC na umetoka kutazama matangazo mubashara kutoka pale mkoani Songwe ambapo Rais Dkt. John Magufuli ambaye ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa akizungumza na wananchi na wanachama wa CCM katika eneo hilo la Mlowo mkoani Songwe. Hivi sasa anaendelea na kampeni zake mkoani humo ambapo anatarajia pia kufanya mkutano katika eneo la Vwawa na baadaye Tunduma kule mkoani Songwe. Endelea kutazama TBC, ukweli na uhakika.
Dodoma, makao makuu ya nchi. Karibu Dodoma, karibu Tanzania.
Baba aliyetutoa gizani.
Akawa kielelezo cha mapambano dhidi ya ukoloni.
Aliongoza taifa kuafiki umoja wa kitaifa.
Akapaza sauti nje ya mipaka pale ilipobidi.
Daima aliweka mezani ajenda muhimu kwa maslahi ya taifa.
Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Kamwe hakukubali kupotoshwa kwa kile alichoamini yuko sahihi.
Wakisema hivi kwa Kiingereza, Mswahili anaona kweli kabisa, maana wakisema Kizungu. Maana tunao Waswahili jambo la kipumbavu likisema Kizungu linaonekana lina maana sana.
Asante kwa Tanzania yenye amani. Asante kwa fikra zinazoishi. Tutaendelea kutekeleza maono yako kwa vitendo. TBC1 inakuletea makala maalum kuanzia Oktoba mosi hadi Oktoba 14, 2020, siku ya kumbukizi ya miaka 21 ya kifo cha baba wa taifa. Usikose kufuatilia hapa TBC1, ukweli na uhakika.
Pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi katika shida.
Waliwahi kunijia watu bado ningali mwenyekiti wa CCM, waniambia mwalimu, wafanya biashara, wafanya biashara.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikia barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.